Wewe al-imanu al-haqiqi, mafahamu imani ya hakiki na maarifatu al-haqiqi, kumjua nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana yaftahu al-qalba, kufungua ule moyo, ile ilmu, mafahamu wadhihin, ambapo kwamba ni nuri ila alhaqiqa, ila alhaqi almatlub, kukupeka wewe katika ile matlaba ya usawa na ukweli. Falladhina yataamakuna fil ilmi, atuambia utafsiri, wale ambao kwamba wamezovama katika elimu, ilmu ya hakika, basi yajiduna anfusahum, hupata ndi zao dalailu alhaqaiqi, zile dalili za hakika za kuongoza ukweli kwa husama, ikamuongoza wayakudu, na ikamuongoza mtu fama amama katika ile njia ya kumdalai ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Mafahama? Na elimu alhaqiqi ni elimu ambayo kwamba inakupeleka wewe kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Si kullu ilmi huwa alilmu, si kullu ilmi huwa alilmu. Mafahamu? Sio kila elimu ndiyo elimu. Almuhimu elimu ni ile ambayo kwamba itakuongoza wewe, itatia katika moyo wako al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kule kupeleleza mpaka ukamfikia ukamwelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio mutlaqul ilmi, bali mutlaqul ilmu ndio imezaharibu ulimwengu. Mutlaqul ilmi ndio imezoharibu ulimwengu. Hebu tizameni hizo mitandao yenu, mafahamu, na saikolojia zenu na sayansi zenu na zote hizo ziangalie, zimepanuka, lakini ndio zimeweza kuharibu ulimwengu na kumsahau Allah na kuwa mbali na Allah. Zimeharibu maadili, mafahamu, zimeharibu tabia hizo elimu zetu, mafahamu, maarifa. Maana mimi naita maarifa, si eti ilmu, mafahamu. Kuna ilmu, kuna na maarifa. Ndio maarifa yamepanuka, lakini elimu hakuna tena. Elimu ya ukweli, elimu ya hakika, ni ile elimu kama yakuduka ila Allah subhanahu wa ta'ala, yenye kuongoza wewe kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ukamwelewa Allah subhanahu wa ta'ala, ikatia katika moyo wako imanu billah wa muraqabatullah wa muhasabatullah, na kumwelewa Mwenyezi Mungu na kumrakibu Mwenyezi Mungu na kwenda na atakavyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi, ndio elimu itakanayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kullu ilmi basi. Elimu ndio imeharibu elimu zetu za kisasa za kimaarifa, ndio imeharibu ulimwengu. Ndio hakuna amani tena katika ulimwengu, mafahamu, hakuna utulivu tena katika ulimwengu, hakuna raha tena katika ulimwengu, maadili yamepotea katika ulimwengu, mafahamu, kwa sababu ya nini? Ya mutlaqul ilmi. Ilmu itakanayo hapa ni ipi? Aitaka Mwenyezi Mungu ni ipi? Aipendao Mwenyezi Mungu ni ipi? Ni arrasikhuna fil ilmi yaquduka ila Allahi subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Pia watakaobobea sana kwenye elimu, mafahamu. Elimu ukipata, kama babangu alikiniambia siku zote, mzee wangu, iogope elimu ya nta mbili, lakini usiogope elimu ya imezojaa. Iogope elimu ya nta mbili. Nta ni hizi mbili, maana nta ni hizi hizi ncha hatari, mafahamu. Iogope elimu ya nta mbili, mafahamu, lakini usiogope mtu elimu imezojaa, sababu ule mwenye elimu ya nta mbili ni ule ambao amezipata nusu nusu, robo robo, alisoma katika kushuri, alisoma kwenye maganda. Maana ule mti kuna maganda na ule mti wenyewe sasa, mafahamu, ule alichukua maganda sasa, hakuingia katika kile kigogo cha elimu, akaichukua juu juu, na ndio maana utamwona kupiga makelele, ndio maana utamwona hupinga, utaona wale ni maana bado elimu haijawaingia ndani ya nyoyo zao. Tumefahamiana masala. Sasa sema wale ambao kwamba kina Mayahudi ndio walimtambua Mtume Muhammad.
Ndio walitambua haki, mafahamu, ndio walitambua kwamba hadha alkaun lahu ilahan wahidan, ulimwengu huu una nani? Lahu ilahun wahid, ina mola peke yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akatambia ama alladhina ghairu rasikhina fil ilmi, ambao kwamba ilmuhum qalilun, wale ambao kwamba hawakutamakan, hawakujaa zile ilmu. Soma mpaka ujae shekhe, mafahamu, soma mpaka ujae zimwagike, mafahamu, ndio hapo wafahamu. Wayahsabuna annahum anfusahum ulama, wakahesabu kwamba wao ni wanazuoni, ni wajuzi, baada ya kupata kile dharaba na kataba zile, mafahamu, dharaba na kataba zile, liannahum, hapo hujiona wao adraku, wamepata. Lakini sana adraku nini? Ushura alilmi, wamepata maganda tu ya ilmu, wal ilmu sathiyi, na elimu ya sakafu sakafuni tu, ya ntanta huko tu, fahamu, wadhihin wa baina hakikati al-umuri wal iman, lakini la, hawana hilo mafhuma. Kwa hivyo taka tusome izieleke, lakini hawa ndio nao wakaongoka. Elimu ikikujaa basi lazima utaongoka na utaiona uko sawa. Tayeb, wale ndio hawakusoma, hazikujaa kwa wao, ndio zikawapelekea tena kuwa na asabia, mafahamu wadhihin, kuwa na asabia katika dini zao, kila mmoja akashika kwake, hakuongoka. Lakini utakapokuja elimu utaongoka, hata ile asabia haitakupata. Mfahamu, hata kama ule mtu uko kinyume na wewe, utaweza kumuelewa huyu amekwenda vipi na mishaka vipi na amekwenda namna gani. Mfano katika madhahibi yetu sisi Ahlu Sunna wal Jamaa, mafahamu, Shia, Ibadhi, wote hawa. Lakini sasa ikiwa hukusoma zikasomeka, ndio utapiga chapa sasa, wale makafiri wale kwamba hivi wale, sababu hukubobea katika ile elimu, mafahamu, ukawa ni haraka tena kumkufurisha mtu, ni haraka tena kumtoa mtu katika Uislamu, ni haraka tena ukawa na asabia, ukawa hukubali ila ni madhhabi yako tu, mafahamu, wadhihin. Lakini ikiwa umesoma vizuri na wewe msimamo uko pale pale wako, lakini utawaweza kwa wale wana misimamo gani, wana dalili gani, wanakwenda vipi. Huwa si mpesi wewe kumtoa mtu katika Uislamu, na kwa sababu hawa wenzetu kuwatoa watu sana haraka haraka katika Uislamu ni elimu zao za kushuri, elimu zao za nini, za maganda maganda, mafahamu, ni elimu za sakafuni sakafuni, ni elimu za nta nta, ndio akawa. Lakini utakapokubobea nitakuelewa wewe uko vipi, mafahamu, na mimi niko msimamo gani, umekwenda hivi, kumbe umekwenda hivi kwa dalili hivi na hivi, umesimama hivi ni kwa dalili hivi hivi, wewe unasema hivi ni kwa dalili hivi hivi, lakini mimi msimamo wangu ni hivi na elimu yangu ya kushuri, wewe umekosa kwa sababu mimi niko hivi, haitakana iwe hivi, wewe umekwenda hivyo sivyo. Tumefahamana vizuri, mafahamu, na kila mmoja utampa heshima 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 yake, mafahamu. Tayeb, wayuqimuna salata walmuqimina salata, na wenye kusimamisha swala, walmuutuna zakata, na wenye kutoa zaka, walmuqimina salata, mboni hapa imekuwa mansubi, walmuutuna zakata, mboni hapa kumekuwa marufuu. Tayeb, huko nyuma walmu'minuna, mafahamu, yu'minuna bima unzila ilayka, kisha imekuja walmuqimina salata, kisha walmuutuna, kwani usije walmuutina zakata, mafahamu, wadhihin. Hii ni kuonesha kwamba wadhihin kule swala kwa wale wenye kuisimamisha swala, maanake hapa pana tafsiri amdahu almuqimina salata au akhusu almuqimina as-salata, na amdahu na wasifu au akhusu na wahusu almuqimina, mafahamu, wale ambao kwamba wenye kusimamisha swala, Kwa nani? Wadhalika liibrazi qimati iqamati sala walmuqimina sala, mafahamu. Hapa ni kudhihirisha ule umuhimu wa swala na ukubwa wa swala na wale wenye kusimamisha swala, ufahamu, ta'dhiman li sha'nihim liiqamati sala, kuadhimisha kwa wao kuswali. Ni kwa nani? Lakini sio mukimina, kila mmoja mukimina, walmuqimina salata haqiqatan, Fahamu? Walmuqimina salata haqiqatan, wenye kusimamisha swala kwa uhakika, sio kama sisi, kama ule kurabu. Kurabu kwetu nkunguru, huku nkunguru kwetu ni kurabu, mafahamu? Kudona pa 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 pa, sivyo. Ni wale ambao kwamba wanasimamisha swala kwa haki ya kusimamisha, biarkaniha, kwa nguzo zake, mafahamu, na suna zake na uzuri wake na khushui yake na hudhuri yake. Wadhih, walmuqimina as-sala, mafahamu, zina sharuti hapa, si kwa mutlaki mwenye kuswali. Walmuqimina, ndio maana akaiweka mbali, ikakhalifu i'rab, sio maatufu tena, mafahamu, haikuwa ni maatufu tena hapa, wadhihin. Kwa hivyo ameonyesha ule umuhimu wa swala, mafahamu, na wale wasomeshao swala umuhimu wao, namna waswalishao, namna wasalio kwa vile ambao kama ndio itakanavyo, bihudhurin wa khushu'in, kama atuambia Habib Abdullah bin Ali al-Haddadi katika kitabu chake An-Nasahi, kutueleza zile uhakika wa swala, ndani ya swala, asema kwamba wale mabwana wakubwa wakiswali katika ile safu, basi ikiwa mtu atamtambua alokulia kwake na kushoto kwake, basi huyo swala yake si tamamu, hana hudhuri wala khushui. Subhanallah, ule mwenye kuswali akaswali, lakini akamjua leo kwa kuli ni kulia ni kwangu ni nani katika ile safu na kushotoni kwangu ni nani. Kwa hiyo hakuna hudhuri sala kwa wale mabwana, si mimi na wewe shekhe, mafahamu, ni kwa wale alkhususi alkhususi, sio mimi na wewe, ndio wale almuqimina salata, mafahamu, wadhihi. Ni wengine ni wale usali mpaka ndege akaona ladha ni kidogo cha mti, subhanallah, akaja akatua kwa ile hudhuri yao na ile khushui yao na kule murakabatullah kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu namna walivyo wakisimamisha ile sala mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule bwana mmoja asema, aliwaambia watu wa nyumbani, msifanye fujo, lakini kisali fanya ni fujo, piga na matari, piga na madufu, piga na kila kitu, mafahamu. Basi ndio huona hudhuri yangu zaidi, kwa maana siko tena kabisa, mafahamu. Namkumbuka ami yetu Said Hassan Badawi, basi akitaka kulala akipiga matari ndio kupata usingizi zaidi, ndio kupata usingizi ule mzuri zaidi, ile fujo fujo yeye ndio kupata usingizi ule mtamu zaidi. Namkumbuka ami yetu Said Hassan, kwa mfano wewe alikuwa mtu darweshi, mafahamu, lakini alikuwa ni alimu min alulamai muthaqaf, lakini hakutambulikiana hayo msama. Ali Baalawi ni wengi sana hujificha ficha sana. Ali Baalawi kazi yao ni kusomesha sana, si kujidhihirisha sana, mafahamu. Hutokea wengine kwamba lazima wajidhihirishe, kuna anwai shekhe hizi, mafahamu. Kuna wengine lazima wajidhihirishe, lakini katika akhlaqi za Ali Baalawi, katika akhlaqi za Ali Baalawi na katika mwenendo wa Ali Baalawi ni katika tarika hii kama tarika Kadiria na Shadhilia. Msione Ali Baalawi ni watu wa Yemeni tu, ukasema Ali Baalawi ni wale watu wa Tarimu wa Yemeni ndio. Hii ni tarika iliundwa katika Yemen, wapi Tarimu asili yake, lakini ni tarika katika miongoni mwa tarika kama Kadiria, kama Shadhilia, kama Tijania, kama Sanusia, kama Shakbandia, zote nazo hizo. Wao tabia zao aghlabia ni khumuli, mafahamu, ila mafahamu, ndio utaona kazi zao Ali Baalawi. Hakuna tarika iliyoweza kufanya kazi kama Ali Baalawi. Ali Baalawi imekuja mwisho, mafahamu, lakini imetanguliwa na tarika zote, lakini hakuna kazi iliyofanywa zaidi. Wamefanya kazi lakini zaidi na nyingi katika kama namna Ali Baalawi. Ali Baalawi amefanya kazi kama sawa, ndio kwambia asasuha, asasu tariqatu Ali albal alilmu wal amalu wal ikhlas. Kazi yao ni alilmu. Kazi Ali Baalawi ni alilmu wal amalu, kuifanya kazi, mfahamu, wal ikhlasi wa nashri alilmi. Kazi yao ni kusomesha, na utaona wewe Ali Baalawi wengi kazi yao wana mbili tu Ali Baalawi, kusomesha nashri, kusomesha dawa, kusomesha na kufanya dawa, hawana kazi nyingine. Hata zile adhkari zao wanazo adhkari zao kama, lakini ziko za kwa wakati na hususi, sio kila wakati kuingia katika adhkari, kila wakati hawana. Wanazo adhkari zao Ali Baalawi, kama zile Wardu Latifu, kama Ratib al-Hadadi, Kama Ratibul Aqasi mfano hivi, mafahamu na zinginewe. Na katika miongoni mwa asasi ya tarika sisi kwetu sisi ni samai ya sharia, hizi ndio zetu za Ali Baalawi. Lakini kwa kijumla ukiutizama sana Ali Baalawi ni nashri ilmi, na ndio ameshinda hapa Ali Baalawi. Ukiangalia madarsi nyingi tu sana za ki Ali Baalawi. Basi fahamu wadhihin. Walmuqimina salat, tumeelewana sala, wakasimamisha swala. Hakika ya nini? Ya kuisimamisha swala, mafahamu kama namna hizo takawa. Walmuutuna zakat, wenye kutoa zaka, mfahamu. Hii ni mukimina salata, ni kuisafisha, ni kuituliza nafsi yako ndani ya swala, ni kuituliza nafsi yako. Wala dhikrullahi akbar, fadhkuruni adhkurukum, wala dhikrullahi akbar. Na ile dhikrullahi alladhina amanu tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub. Wa min anwa'i dhikri as-salah. Mfahamu, ukiingia ndani ya swala ndio upata nini? Utulivu kabisa. Walmutuna zakat walmu'minuna billahi wal yawmil akhir, na wale ambao kwamba wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, haki yako muamini, haki ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Haki ya kumwamini, si kuamini kwa ala harufin, kwa ukutani huko, kwa kipembeni huko, au hakika. Imani ni aina tatu, daraja tatu. Al-imani wa kwanza ni kumwamini Allah kwamba uko tu, hiyo ni imani, lakini imani dhaifu. Kuamini kwamba Mungu uko, ukaamini, mfano imani ya Mungu, Mungu ni mmoja, Mungu ni hivi, Mungu ni, lakini usifanye zile taa. Ni mu'min, lakini mu'minun naqis, sio wa anta mu'minun naqis, ni mu'minun naqis. Ukaingia kufanya zile awamiri za Mwenyezi Mungu, mafahamu zitakazo za wajibati na kuepuka makatazo, ni daraja pili hiyo, mafahamu walmu'minuna. Ama daraja ya tatu ndio tuzungumza siku zote, mfahamu ni alkhususi alkhususia, ni wale waliongeza na zile anawafili wa fadhaili, wakaongeza na zile mambo ya suna ya suna suna ya ziada ziada katika zile awamiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani ya kwanza ni nini? Imanu billah, usifanye chochote, fa anta mu'minun naqis. Ya pili ukaamini Allah, ukafanya na yale wajibati, manake awamiri llahi za wajibati, na kuepuka yale makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu ndio daraja ya mwisho hiyo, ndio imanul haqiqi. Imanul haqiqi, baada ya kufuata zile amri za Mungu na makatazo yake, ukazidisha na yale ambayo kwamba ya ziada ziada ya sunna sunna. Ramadhani ni wajibu, ukafunga na sunna zake, mafahamu. Swala wajibu, ukaanga na zile kabia zake na baadhi ya zake. Zaka ni wajibu, ukatoa na sadaqati, fahamu, namna hiyo. Ala dhalika, usimama zile usiku, mafahamu, witru, dhuha, mafahamu, tahajudi, ala dhalika. Walmutuna zakata, hii ni kutakasa nafsi, ukatoa na zaka yako. Hakuna kitu kigumu kama mali, shekhe, kwa binadamu, mafahamu, binadamu na mali ya Rabbil alamin. Lakini kule kuambia atoe ni kuitakasa nafsi yako kutoka na ubakhili na kutoka na shuha na papo na pupa la mali. Inakutakasa wewe uyadharau mali, inakutakasa wewe usiyafanye kima kikubwa mali kama tulizenza jana, usi mpaka ikawa wewe utaya mafahamu, utayabudu mali. Kuna watu waabudu mali, mafahamu, kwa kule mali kumpeleka namna atakavyo yeye, yale mali ndio kumwabudu. Mali yakakupeleka namna yatakavyo mali ndio kuabudu mali, lakini mali ukayapeleka utakavyo wewe, basi hakuabudu mali. Ni vipi? Ni kwamba kuyapeleka atakavyo Mungu, ndio hapo mali umeyakanyaga wewe, mafahamu. Lakini ukaiacha mali ikupeleke yatakavyo mali, na wapi? Ni kwenye maasiatullah, katika mambo yasiyokuwa na maana, mafahamu, wadhihin. Ukadhamini mipira huko sijui, ukadhamini sijui nini, ukadhamini sijui kitu gani, mafahamu. Michezo wewe ukadhamini, wewe michezo uko tayari kutoa kudhamini michezo, mafahamu. Hiyo dansa litakuja pale ukatoa mali wewe kwa sababu ya dansa. Ni mali yamekukontroli wewe, kwamba hivi sasa wewe ni muabadu, ni katika wale wenye kuabudu almali. Tayeb, walmu'minuna billahi wal yawmil akhir ulaika sanutihim, hao tutawapa wao ajran adhima, malipo yalo makubwa. Na hakuna malipo yalo makubwa kama nini? Aljanna, mafahama, kama malipo ya pepo, mafhuma.
Ulai alladhina usifu bima dhukiru sanutihim ajran adhima, ambao kwamba la yudriku wasfahu wa huwa aljanna, na hakuna malipo hayo makubwa kama mtu kulipwa kama pepo. Inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuhin wanabiyina min ba'di. Inna, hakika sisi, auhaina ilaika, tumekuletea wahi wewe Mtume Muhammad. Mfano, inna, hakika sisi, auhaina, tumekuletea wahi, ilaika, kuletea wahi wewe Mtume Muhammad, kama auhaina, kama amba kwamba tulimpelekea wahi nani? Ila Nuhin, kumpelekea nani? Nuhu, wanabiyina, na mitume ambao kwamba waliokuja min baadihi, baada yake Nabii Allahi Nuhu alayhi salatu wassalam. Mafahama, wa auhaina, na tukampelekea wahi, tukawapelekea wahi ila Ibrahima, kumpelekea Nabii Allahi Ibrahim, wa Ismail, na Nabii Allahi Ismail, wa Ishaqa, na Nabii Allahi Ishaqa, wa Yaqub, na Nabii Allahi Yaqub, wal asbat, na watoto wa Yaqub. Mafahama, wa Isa, na Nabii Allah Isa, wa Ayub, na Ayub, wa Yunus, wa Harun, wa Sulaiman. Wa ataina Dauda zabura, wa ataina, tukampa, mafahama, wadhihi, Dauda ho Nabii Allah Daudi, mfahamu Daud nini? Zabura, tukampa hiyo na Zabura. Asema hii ni katika kueleza siyaki ya mambo ya nabii, ya mambo ya Mayahudi ya fi muwajati ahli alkitabi, katika kuwakabili wale ahli alkitabi, mfano wa kule kumpinga kwao Mtume Muhammad, wa zamihim anna Allaha lam yursilhu, mafahamu, na kudhani kwamba mtume hakumtumiliza Mungu, hakumtumiliza Mtume Muhammad. Ndio pale kajibu inna auhaina, mafahamu, hakumtumiliza Mtume Muhammad, mfahamu. Na wao wataka kitabu, wataka dalili ya kwamba mtume yeye ni ametuma kweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Fayukarriru anna alwahya, ndio maana yake sasa, mafahamiana kueleza kwamba unwahi lirusuli, kwa Mtume Muhammad, laysa bibid'a wa laysa bigharibi, mafahamu. Hunu wahi wao walipinga kwamba Mtume Muhammad, wao wanawakubali wengine kule ndio mtendo. Sasa Mtume Muhammad sasa pale wakamwambia kama ni kweli vyeme kwamba fatina bi kitabu, tumezungumza tutetee kitabu jahara tukione ile anzilo ile na kinateremka kwetu sisi, hatukuamini kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi bid'an, manake mafahamu, wala ghariban, si bid'a kwa Mtume Muhammad kutumilizwa, mafahamu, wala sio geni kwa Mtume Muhammad, kwa sababu tangu mbali, tangu hogo yako mambo kama haya. Fahuwa sunnatullahi, kwani ndio mwenendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi irsali rusuli, katika kuliatuma mitumi, min ahadi Nuhu, kutoka tangu zama za Nabii Allahi Nuhu alayhi salatu wasalamu, ila ahadi Muhammad, mpaka ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wote arsalu bitabshiri wal indhar, wote walitumilizwa kwa kubashiri mambo ya kheri na mambo mazuri na mambo ya peponi, watandhiri na kukhofisha mambo mabaya yasiyompendeza Mwenyezi Mungu na mambo ya motoni. Lialla amefanya haya mafahamu mtume kutoka kwa Nabii Allah Nuhu mpaka kwa Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lialla yakuna hujja alayhi, isiwe ni hoja mtamtolea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameyafanya haya isiwe ni hoja, mafahamu, kwa Mwenyezi Mungu mkamwambia ala Allahi, mafahamu, wadhihin, ukituletea mitume tuangaliongoka, ukani hoja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wahi wenyewe umezokuja kutoka kwa Nabii Allah Nuhu mpaka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalamu, wadhihi, ni mmoja, lihadafin wahidi, kwa lengo mmoja, mafahamu, wadhihin, wa hadafin wahidin. Kunani nyinyi mkufarikisha Baina ya Mtume Muhammad na baina ya mitume mingine? Ndio hapo Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahamu, anakuja kueleza kwamba namna tumekupa wahi wewe, tunathubutisha kwamba wahi huu ndio mwenendo wa Mungu kutoka na tangu Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wasalam mpaka kuja kwako wewe Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wazi. Na Nuhu na Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wasalam ndio awwalu nabiyin arsalahu Allah, ndio mwanzo wa mtume aliyomtumiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya watu wakaanza kubadilika na kuwa wako mbali na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaingia katika ushirikina. Nafahamu, akamleta Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam baada ya Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam, na anaitwa huu wa huwa Abul Bashari Thani, ni binadamu wa pili baada ya binadamu ya kwanza Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam. Mafahamu, sababu pale alipoambiwa atengeneze jahazi wakaondoka, man amana bihi, mzaamini nao wale wote waligharikishwa, mafahamu, wakabakia wani kalilu, wachache sana. Sasa hapa ndio ikaanza tena jaili nyingine, mafahamu, ya kuzaliana, ndio akaitwa Abul Bashari Athani, mafahamu, ndio baba wa pili Athani. Na huyu alikuja katika zama za asrul ijtimai kama wenye historia, mafama, wenye historia watuambia, mafama, kwamba zama zilompitia binadamu katika ulimwengu, mafama, ni zama vinne. Kwanza ni zama ambazo kwamba alikuwa binadamu bado hana tatawurini, mafahamu, maana tumsome binadamu kwa nini amefika hapa, mafahamu, kwa nini uko hivi, ndivyo ilivyo alikuwa binadamu kutoka kwa kuwekwa kwake katika ardhi mpaka hivi, ndio hivi alivyo, ndivyo hivi alivyo, tatawuriati hizi ndizo hivi hivi alilonazo. La, sababu kwanza binadamu alikuwa, mafahamu, kama tulivyoelezwa history, alikuwa binadamu wa kwanza la yaarifu shay'an, sababu ndio mwanzo kuletwa katika ulimwengu, akawa hajielewi lolote, hawi wowote, akawa anatumia nini? Mmesoma nyinyi shule, mafahamu, anatumia mawe, mafahamu, ndio kisu chake, ndio panga lake. Alikuwa hana nyumba, hajajua namna kujenga nyumba, alikilala kwenye nini, makuhufi, akilala kwenye mapango mapango, mafahamu, na matukatuka ndani. Alikuwa hajui kupika, sababu hata moto haujui uko vipi, mafahamu. Wadhi, alikila nyama mbichi mbichi, matunda matunda, ndio chakula chake binadamu. Lakini kwa fikra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba binadamu alimpa vitu vitatu. Kitu cha kwanza kilimpa ni akli, ataaqul. Kisha kitu cha pili akampa tafakur, kisha cha tatu akampa tajriba. Ndio akafika hapa binadamu akli, mafahamu, binadamu alipompa akili, mafahamu, na akampa nini? Tafakur, kufikiri, sababu alimpa akili, akawa angalia, kifikiri, akaangalia hivi, akaangalia hivi, hivi, tajriba paka akazua kitu, mafahamu, akaendelea kwa ile akili yake na tafakuri yake na tajriba yake, mafahamu, yakumbwa kama hayawani, mafahamu, wazi tumefahamiana. Akaja akaingia kwa sababu ile taakuli yake na tafakuri yake na tajriba yake, akawa anavumbua vitu vidogo vidogo, sasa kidogo kidogo. Watueleza kwamba ikifika wakaenza sasa kwa fikra yake binadamu akazua moto, na kabla ya kuvumbua moto alivumbua chuma, na kabla ya kuvumbua chuma alivumbua moto, astaghfirullah. Akaenda ndio asrul hadidi, kuna asrul hajari, zama za kutumia mawe, wa asrul hadidi, zama za kutumia mafahamu chuma. Wa kabla iktishafihi annar iktashafa alhadida, na kabla hajazumbua moto alivumbua nini? Chuma, mafahamu. Sasa tajriba anakwenda ile sasa, ule moto ukampa kukua binadamu, akazumbua vitu, mafahamu, akajua sasa kupika, akajua kuna siku za kupika, akajua kuna kulima. Sasa zile tajriba zinampa na zile tafakuri zinampa binadamu Mwenyezi Mungu aliompa binadamu. Ukaja asrul ijtimai.
Asru za nyuma hizi walikuwa wao ni mbange mbange, subhanallah, hawakushikamana binadamu wadhihani, kila mmoja uko mbali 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 mbali, hajaweliana, hakuna taalufu wa ijtimai, kila mmoja uko vurugu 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 vurugu. Lakini kwa sababu ninawaambia, kwa sababu ile tajriba na ile tafakur, wakenda mpaka wakafika pahala wakawa wanamshikamana, ikaitwa al-asrul ijtimai kwa Kiarabu, sijui Kizungu mtasema nini, mafahamu, ikaitwa asrul ijtimai. Hapa ndipo aliwezekana kutumwa Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wasalam, baada ya kwamba watu wameanza kushikamana, na baada ya kushikamana wakawa wanaweleana, wanakwenda mpaka hapo kazuka tena mambo ya machifu, mafahamu, mambo ya mashekhe, shekhe albalad, shekhe albalad, mafahamu, wazi, mkuu wa mji, ikawa tena kuna chifu, sijui kuna balozi, kuna nani, yakenda mpaka ikafika kina rais, mpaka kina wafalume. Hii ni kwa sababu ya nini? Ya taakuli ya binadamu na tafakuri ya binadamu na tajriba ya binadamu. Sasa kwa asri hii ndio alitumwa Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wasalam. Baada umma ulibadilika, baada umma uliingia katika shirki, mafahamu wadhihin. Manake Mungu hatumi watu ila mafahamu wadhihin, ameanza kuregea, kuvuruga vuruga, ndio Mwenyezi Mungu humpatika mtume wake akawapeleka wa uhaina ila Ibrahima wadhihin, na tukampelekea wahi Nabii Allah Ibrahima alayhi salatu wassalam, mafahamu, wa nabiina min ba'dihi, na mitume mingine ambayo kama hawakutajwa baada yake, mingine ilikuja mingi tu kabla Ibrahima, lakini auhaina ila Ibrahima ni nini? Wa dhakira ba'dahu, ametaja baada ya Nabii Allah Nuhu, lianna akthara min dhurriyatihi, wale anbiyao wengi wa mitume walitokana na Nabii Allah Ibrahima alayhi salatu wassalam, mafahamu. Wa Ismaila, Ismaila ni mtoto wa Nabii Allah Ibrahima alayhi salatu wassalam, mafahamu, alizaliwa na Hajara, na alizaliwa ndani ya nini? Ya mji wa Maka, na akatumilizwa pale pale katika mji wa Maka. Wa Ishaqa, na Nabii Allah Ishaqa alayhi salatu wassalam, mafahamu wadhihin, na huyu ni vile vile ni ndugu yake Nabii Allah Ismail, lakini mamake alikuwa nani? Ni Sara, mafahamu. Huyo ni Hajara, huyo ni Sara, wadhihin. Huyu akawa mtume upande wa Maka, na yule akawa ni mtume pande za Sham, na huyu ndio aliotoa Uarabu, huyu aliotoa Bani Israila. Tumefahamana ni kutoka kwa nani Bani Israila? Yakobo. Lakini mafahamu, Yakobo ndio Israeli, mafahamu wadhihin. Wa Yaquba, na Yaqubu, astaghfirullah, Yaqubu ndio alitoa Bani Israila, kabila ya Israeli. Wal asbat, watoto wake asbati ni wale watoto wake 12 Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wassalam. Ingawa jamu asbati jamu sibti, wa sibti huwa alhafidhi, mafahamu asili yake, mafahamu ni mjukuu Kiarabu, sibtu, mafahamu sibti Rasulillah, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia inatumika kwa maana auladi wale 12 aliwazaa Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wasalam, nao ni nani? Wale 12, na miongoni mwao Nabii Allah Yusufu alayhi salatu wasalam. Katika mfano hata kama yule Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Yusuf, inni raaitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara raaituhum li sajidin. Ihda ashara, kumbe ni wale ndugu zake 11, mafahamu wadhihin, yeye ni wa 12. Yeye alizaliwa na Bunyamini, mfahamu, yeye na Bunyamini walikuwa ndugu, baba moja mama moja. Wale 10 wakawa ni mamao mbali, mafahamu. Je, hawa asbati walikuwa mitume nao? Mafahamu wadhihin. Au Nabii Allah Yusufu alayhi salatu wasalamu ndio peke yake alikuwa mtumi? Ikhtalafa alulama fi tilka almas'ala, wamekhtalifiana wanazuoni katika masala kama hayo. Wengine wakasema wengine wakasema walikuwa ni mitume baada yake. Na kama vile tulizungumza kwamba mtumi anaweza kuasi, anakuwa kule kumuasi ndugu yao, kumtesa ndugu yao, kumdhulumu ndugu yao. Mafahamu, je, wanaweza kuwa mitume? Na tukazungumza kwamba kuna ikhtilafu bainal ulamai, mafahamu, talifiana baina wanazuoni kwamba mtumi je anaweza kuasi kabla nubuwa au Hawezi kuasi kabla nubuwa. Ikhtalafa alulama, wamekhtalifiana wanazuoni katika masala kama haya. Wa Isa wa Ayuba, wafama wa Yunus, wote hawa wafama wa Isa na Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, wa Ayubu wa Yunus wa Harun, wote hawa wa Suleiman, wafama Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam, wa ataina Dauda Zabura, wafama. Saa zimekwisha, hazipi nafasi, tunajaribu kwenda haraka haraka, lakini wapi, mafahamu. Inshallah kesho tutaeleza wa atena Dauda Zabura, twende mbele inshallah taala.
Taratibu tunapata faida zaidi, taratibu tunapata faida zaidi.
Naam.
Haraka.
Haraka vipi? Ni haraka ni aina mbili, kuna haraka ya kusema sema, kuna haraka ya kusoma aya nyingi. Haraka nini sasa?
Haraka ya aya nyingi.
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
Rabu samawati.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
خيرة خلق الله من خير أمتي.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا قدر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأخلاتك يا علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وصل لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل منون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغلل. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا مما يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. صلى الله عليه وسلم.